Na mimi sizilaumu hizi timu kufungwa, bajeti yao ndogo, hawasajili wachezaji wakubwa. Lakini sio hivyo tu, mpaka wachezaji wanapokuja kwenye mechi vile wanalipwa shilingi ngapi wale? Je, hiyo inawatosha kuwafanya wapate morali ya kuipambania hiyo timu wanayoichezea? Mwisho wa siku hizo timu zitaendelea kwa madaraja kwa vijana wetu wanaokosa fursa za kuingia kwenye mpira kwa njia rasmi, watatumia hizo kama njia waingie kwenye mtandao.
Kuna namna nyingine ambayo inaweza ikawekwa au ni hivyo hivyo, yani ni automatic, lazima tubakie hivyo hivyo tu?
Hapana, TFF angalie namna ambavyo wanaweza kuzisupport hizi timu zinazotoka madaraja ya chini. Bajeti yao ni ndogo sana sana. Yaani unashangaa timu ambayo wachezaji wamekula mara mbili, mazoezi kufanya uwanja wa 300,000 wanaweza, 200,000 kukodisha uwanja kufanya mazoezi wanaweza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi nafikiri ungebadilisha utaratibu. Yaani bajeti yao watu ungeangalia upi. Kwa sababu jiulize, hiyo timu kama imesafiri kwa tabu mpaka kufika Dar, kwa nini isifungwe? Alafu inacheza na Yanga au Simba? Lazima itafungwa, watu wana stress, timu ina stress. Ndio yale mambo mkishindwana wewe na kocha bwana, hela itusumbue na wewe nayo utusumbue mwalimu. Cheza mwenyewe. Kwa hiyo binafsi nafikiri tunatakiwa hizi timu kuiomba TFF izisaidie kwa sababu ni michuano yake. TFF hizi timu akizisaidia tunaweza tukauona ushindani unaongezeka. Sasa hivi ushindani hauonekani na kwa sababu wanapitia hizi timu zinapitia nyakati ngumu.
Ela ni ngumu.
Sisemi huwa zinanunua zinauza mechi, lakini kwa njaa wanayokuwa nayo mtu akienda na kibunda hawashindwi kukipokea.